Gentlemen, hit them up with this one.
TV host Nick Cannon pamoja na mchekeshaji pia mwigizaji Kevin Hart wamekuwa na utani wa ngumi wa jamaa mwaka 2021, kipindi ambacho Kevin Hart alikuwa akicelebrate kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Nick Cannon akamtumia mnyama aina ya ilama kama sehemu tu ya kumpatia kama zawadi kwenye siku hiyo muhimu, na Kevin Hart akaja pia kumfanyia prank kwa kuiweka namba ya Nick Cannon hadharani kupitia billboards huko nchini Marekani, na ikapelekea idadi kubwa ya watu kuwa wanampigia ovyo ovyo, na hakutambua hilo mpaka pale ambapo baadaye akaja kuambiwa na Kevin Hart mwenyewe kwamba aliamua kuiweka namba yake hadharani kupitia billboards. Haikuishia hapo, baada ya muda mfupi tu kuna moja ya TV show nyingine ambayo alikuwa akilaunch bwana Nick Cannon, na akaamua kumsurprise bwana Kevin Hart kwa kuitumia private jet ya mchekeshaji huyo kuweka bango, kitu ambacho alishangazwa sana Kevin Hart kwenda kwenye ndege yake na kukuta imepigwa picha ya kipindi kipya cha Nick Cannon. Sasa kwa mwaka wa 2022 pia utani wa wawili hao umezidi kushamiri, na hii ni kutokana na hiki ambacho amekifanya Kevin Hart kwa kumtumia vending machine bwana Nick Cannon ambayo imejazwa packed za condom, na hii ni kutokana na taarifa ambazo zilithibitishwa hivi karibuni ya kwamba Nick Cannon anategemea kupata mtoto wa 8. Vending machines kama ambavyo unafahamu ziwa ni machines ambazo huwa zinaruhusu mtu yoyote kupata huduma, kinywaji ama kitu fulani kwa kuweka token. So hiki ndicho ambacho ameamua kukifanya bwana Kevin Hart, kuweka packed za condom kwenye vending machine na kisha kumtumia Nick Cannon, na Nick Cannon mwenyewe ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba inaonesha ni kama kuna mtu amempatia zawadi ya Valentine Day, licha kwamba hapa kumtaja, lakini tayari imekwisha kuthibitishwa ni bwana Kevin Hart ambaye amefanya hivi. Hii ina maana gani kwa Kevin Hart kumpatia zawadi hii ambayo ni vending machine iko full packed na condom, akimaanisha kwa sasa Nick Cannon ambaye ana umri wa miaka 41 inabidi ajicontrol kwenye swala la uzazi, yani kwa kuwa ana watoto 8 basi akumbuke pia kutumia kinga. Ni utani gani ambao umewahi kufanya wewe na mtu ambaye mmezoeana, wewe na rafiki yako ama mtu yoyote, kiasi kwamba mtu mwingine akiwatazama kile ambacho mnakifanya anaweza kuhisi kabisa ni kitu kigumu na yeye hawezi kufanya hivyo? Shusha komenti yako kibepari na kila kitu kiwe safi, utadhani Sufu ya Mwanza. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jihan Man.